Naam, mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika kipindi cha Gurudumu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa katika kuelimishana mambo kadhaa yanayoendelea katika jamii. Bado tupo katika kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Kwa siku ya leo tunazungumzia ugonjwa wa moyo. Ninaye hapa Daktari Zahra Khan, huyu anatokea Aga Khan Health Facilities. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Langu jina ni Athmani Mihula. Baki hapo hapo mpaka tamati ili uweze kuelimika kwa siku ya leo kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Dr. Zahra, tuanzie hapa. Moyo hasa ni nini?
So moyo kama nilivyosema ni kiungo mojawapo kati ya viungo vyetu vya mwili na imetengenezwa na misuli, iko upande wetu wa kushoto na ina control damu, flow yetu ya damu kutoka kwenye kila pahali ya mwili kwenda kwenye moyo, alafu moyo sasa inasambaza sehemu zote. Ukija kuangalia sisi tuna sample hapa ya moyo. Hii inakaa upande wa kushoto na ukiona ni kama nyumba. Moyo ni kama nyumba yetu, ina ukuta, sawa, ina vyumba, ina madirisha, ina umeme na ina mfumo wa damu kama vile mnavyofanya pipelines kwenye mwili. So this is moyo na hii inadunda kila seconds bila kupumua.
Sasa ili tuseme kwamba moyo huu hauna shida kwenye mapigo yake, unatakiwa udunde mara ngapi kwa hiyo second?
So kwa kila sekunde, kwa kila minute inatakiwa iwe 72 beats per minute, that is normal. 72.
72 kwa dakika.
Yes. Ikishuka chini ya 60 pia ina shida, na ikipanda juu ya 100 pia ina shida. Kwa kila binadamu anatakiwa kwenye hiyo range kuanzia 60, 70, 80, 90.
Mpaka 100.
Yes. Ikizidi zaidi ya hapo ni hatari kwa mwili wetu, kwa sababu ukidunda manake unafanya kazi mara mbili ya nguvu yake. Na ikishuka manake inafanya kazi polepole kuweza ku control mwili.
Sasa tuangalie haya magonjwa ya moyo. Sababu umesema moyo ni kiungo kinakabiliwa na magonjwa gani hasa?
So kuna magonjwa mengi ukihesabu kuanzia mgonjwa wa kuzaliwa nayo mpaka wale kuja kupata baadaye ukiwa mkubwa. Tukianza kama nilivyokuambia, moyo ni nyumba, ina mlango, kuna dirisha, kuna kila kitu, na kuna kama cottage yake, ina cover yake, wanaita pericardium. Sawa? Hii ina protect moyo ili isipate miguso na misugiko na mapafu, kwa sababu iko karibu na pafu. Hiyo pia inaweza ikaathirika kwa magonjwa kama TB nini, kwa hiyo wanaita pericarditis au viral infection au COVID-19 ilipokuwepo, hiyo zinaenda kwenye hiyo. Ukija kwenye misuli, inahitaji hizi mishipa midogo midogo ili ilishe chakula. Sasa ikikosa chakula moyo, virutubisho, moyo inakufa. Ndipo unakuta mtu anapata something called heart attack. Yep, kwa sababu yes, shambulio ya moyo.
Shambulio la moyo.
So damu haifiki kwenye hii misuli and at that time immediately. Kwa hiyo hii ni dakika 90 ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo ile heart attack unapata. And then kuna shinikizo la damu, pressure ikiwa nyingi sana, risk ziko nyingi sana na mtu anaweza kupata stroke kama tulivyosema. So hizo zote zinatakiwa moyo icontrol. Kuna wengine wanazaliwa, mfano ukiingia ndani ya moyo, mwingine anazaliwa na tundu kwenye moyo. So those are genetic. Tunaweza tuka control, tunaweza tusicontrol.
Anazaliwa nalo.
Na hiyo ina depend, je, amezaliwa nayo kuanzia kwenye familia ipo au la, amekuja kupata kwa sababu wakati wa mimba mama alikuwa ha concentrate kwenye vyakula, kwenye lifestyle yake, kwenye stress hizo zote katika shida kwenye mama inaweza kumletea mtoto baadaye. So na magonjwa yaliyokuwa ya mama, mfano mama ana HIV au ana ugonjwa wote, these are risk kwa mtoto atakayezaliwa. Kwa hiyo ndio maana inaleta congenital heart disease. Sawa? Tukija kwenye mishipa midogo midogo zingine zinazoenda kwenye mapafu, kuna zingine inaitwa aorta, kuna valve hii. Hii valve ina control damu isiende kwa kasi sana mwilini na nje ya mwili. Kwa hiyo kuna kila milango ziko nne na ziko valve nne. Na unakuta siku hizi watu wengi wanazaliwa na valve issue.
Kuna ugonjwa unaitwa rheumatic fever. Ukipata fever za rheumatic, baadaye unapata inaenda kuathiri hizi valve, na hizi valve sasa badala ya kufunga na kufunguka inavyotakiwa, inabaki kidogo inaacha mwanya au inabana sana kwa sababu ya kuathirika, inakakamaa. Kadri umri inavyoenda, wengine wanapata pia valve zilizokuwa age related, tunaita sclerotic, zile zinabana. Hizi lazima zifanyiwe marekebisho, ndio unakuta either wanatolewa valve wanawekewa valve mpya au inafanyiwa modification ya valve hiyo hivyo, kwa sababu technology inaendelea mbele. Kwa hiyo hizo ndo magonjwa ya valve. Kuna magonjwa ya misuli, na pressure kubwa inaleta hizi misuli kutanuka. Ina maana moyo sasa inapata nafasi ndogo ndani ya kuweza kupokea damu, kwa sababu hizi misuli zinafanya nini? Zinaita hizi zinaitwa cardiomyopathy. Kuna hypertrophic cardiomyopathy, misuli imefanya nini? Imekuwa neno. Kuna dilated in which hizi ukuta zinakuwa nyembamba, lakini hii chumba sasa inafanya kutanuka. Ni kama soda, and then after sometimes inatanuka because of the pressure. So that pressure is ina built kwenye hiyo, inaleta athari. Baadaye sasa moyo inashindwa kufanya kazi and we call it heart failure. The heart sasa hizo zinakuwa hatari kwa mwili.
Hayo ndio baadhi ya magonjwa ya moyo ambayo mwanadamu anaweza akakabiliwa nayo. Kuna wasema moyo mkubwa, si moyo umetanuka, inakuwa
So ndio hiyo nikasema kuna dilated cardiomyopathy. Dilated manake enlarged. Kama nilivyokuambia chumba inakuwa na capacity yake. Iki enlarge manake imetanuka kupita kiasi. Ikitanuka hata milango itaacha mwanya. Right? Chumba itachukua nafasi nyingine. Sasa damu imeshajaa kutoka kwake, inakuwa haina nguvu ile ilikuwa ya kawaida. So everything has its limit. Kama elasticity. Ukizidisha kicross elasticity ya raba pia uta break. Kwa hiyo moyo unatakiwa iwe na ile na shinikizo la damu ndio sababu kubwa kabisa kupata hiyo moyo kutanuka au mishipa ya damu kupasuka.
Na mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Gurudumu. Bado tupo kwenye kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Kwa siku ya leo tunazungumzia ugonjwa wa moyo. Ninaye hapa Daktari Zahra Khan, huyu anatokea Aga Khan Health Facilities. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, anatusaidia hapa kutoa elimu hiyo kwako wewe mtazamaji wa Star TV, wewe mfuatiliaji wa Gurudumu, uweze kuelimika kuhusiana na ugonjwa huu wa moyo. Langu jina ni Athumani Mihula, ambatana nami mpaka tamati ya kipindi hiki ili kama nilivyokuambia upate elimu hii ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Daktari Zahra, tunaendelea sasa. Haya magonjwa haya, kuna mengine umesema sababu labda mtindo wa maisha wa mama mjamzito yanaweza kapelekea ugonjwa wa moyo kwa mtoto. Mfumo wa maisha unaweza kusababisha au kachangia nini katika maradhi haya ya ugonjwa wa moyo kwa mtu mzima? Sasa tuangalie.
So kama tulivyosema, kama vyakula, kikubwa ni vyakula vya aina gani tunakula. Hiyo ni muhimu kujua. Vyakula vyenye virutubisho halisi ndio vinatakiwa vile. Kuna vile vyakula vilivyokuwa unhealthy, yani vilivyokuwa havina nutrition, hazina vyakula vinavyotakiwa. Unakuta tunakula chips, kuku, burger, cheese. These are unhealthy. Lakini kuna green vegetables, kuna fruits, mboga mboga kwa wingi na mboga za majani na matunda.
Mboga mboga, matunda,
Yes, nyama nyekundu na kitimoto pia ina contribute na large amount, yani kwa wingi sana kwenye athari za moyo kwa sababu ya mafuta zile trans fat, unsaturated fat. Hizi zinaenda kuziba hizi mishipa midogo midogo ya moyo, ya miguu, ya ubongo, kwa sababu zinajibuild up cholesterol, kitu kinaitwa mafuta. Hizi mafuta hazisukumiki, kwa hiyo zinaenda kuganda kwenye mishipa ya damu.
Kwenye mishipa ya damu.
Ni kama vile pipe ya maji. If let not today, tomorrow itapata rust, itapata blockage. So exactly.
Itazuia maji yasipite.
Sasa ku avoid isizuie na maji isipite, tunafanya prevention. Tukipunguza vitu vya mafuta kwa wingi au vyakula vilivyokuwa havina maana, tunaweza tuka protect hiyo mafuta. Plus uzito wetu, overweight, kuzidi kupitiliza.
Uzito uliopitiliza.
Kuna kitu kinaitwa body mass index, tunatakiwa tufuate hiyo kwa kuangalia urefu wako, uzito wako, kiuno chako. Hizo ndo zinapimwa. Sasa kama umezidi uzito, then it is danger, kwa sababu sasa fat inazidi, inaenda kujaa kwenye liver, kwenye utumbo, kwenye mahipsi, kila pale, which is in future it is bad. Kwa hiyo kuna hiyo, kuna physical inactivities, kazi zilizokuwa tumekaa tu, Exactly.
Nakaa tu
Au hufanyi kazi ya kuweza kukutembeza huku na kule, kutoa jasho.
kutoa jasho hivi.
So hiyo inaleta sasa circulation pia inapata shida kwa sababu movements hamna. Kwa hiyo inatakiwa tufanye activities zilizokuwa zinaweza kutuletea betterment. Ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari already inaathiri mishipa za fahamu as well as mishipa ya damu. Sasa ikiwa una ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure inakuja na magonjwa mengine yanafuatilia. Kwa hiyo kama unadhibiti sukari yako vizuri, ina maana utaendelea na afya vizuri. Plus alcohol, bia, pombe, yes.
Pombe.
Pombe nyingi inaathiri mishipa ya damu, inaathiri misuli na inaleta magonjwa mengi. Kila kitu ina limit. Ukizidisha kiwango kinachotakiwa utaathiri mwili wako. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kwenye kiwango. Na scientists wameprove kama alcohol inaleta madhara mengi na magonjwa mengi, kuanzia ini, figo, moyo, kila kitu. Kwa hiyo kuna kiwango kadhaa. Wakuta sigara. Sigara pia athari kwa sababu zinaleta sasa mishipa ya damu kuwa hard. Sawa? Kwa hiyo ikiwa hivyo inakupunguza kutembea kwa damu inakuwa ina shida. Kwa hiyo inatakiwa plus or minus 1% chances ziko pollution ina contribute to one extent or the other, because usisahau kuna kemikali zinatoka kutoka kwenye gari, kwenye air, kwenye maji, so those all can contribute to health, unhealthy.
Dokta, sasa umezungumza hapa kwamba labda ulaji wa nyama nyekundu, kitimoto inaweza kawa miongoni mwa sababu zinazochangia ugonjwa huu wa moyo. Watu waleje sasa?
So kuna everything in a limit. Nyama nyekundu, kitimoto zote zina high amount of fat. Kwa nini tusi mafuta?
Kiwango kikubwa cha mafuta.
Yes. So tutafute zile vyakula vilivyokuwa lean. Kuna proportion ya chakula unaambiwa ule. Sasa mwingine unakuta mbuzi mzima plus bia tatu ameshusha, lakini ukila kipande plus ukala mboga zako za majani plus fundo lako la wanga, mfano ugali wa dona au something, but in a small amount. Kuna portion ya chakula iliyokuwa imefiksiwa kwa mtu kwa siku, kama alivyosema profesa, kama tuna ya hatuishi kula, yeah, we are supposed to stay, yani tule chakula ili tuishi, lakini sasa tunaishi kula, sisi tunakula sana kuliko kwanza.
Janabi.
Kwa hiyo tule kwenye limited amount and a portion mwili inayohitaji, sawa.
Sasa Tukitoka hapo katika sababu za haya magonjwa ya moyo, kuna ulizungumza hapo moyo kuna umeme, alafu huwa tunasikia huyu umeme sijui mdogo kwenye moyo, sijui ana tatizo la umeme mpaka mwingine sijui anawekewa betri. Hii nayo tusaidie hapa ili anayetufuatilia hapa ajue labda huyo mwenye kwanza umeme una umuhimu gani kwenye moyo. Tuanzie hapo kwanza labda.
So yani kama nilivyokuambia, nyumba, moyo ni kama nyumba, hamna maji, hamna umeme, na tunalalamika TANESCO. So the same thing, kama umeme hamna, moyo haiwezi kufanya kazi. Ni kama computer, there is no electricity, computer haitowaka. So kama hamna proper umeme wa kupitiza kwenye moyo, moyo haitopiga. Isipopiga ina maana sasa either ina skip beats au ina miss beats, yani either inakosa kabisa mapigo au inaruka ruka.
Mapigo
Sasa hiyo kuruka ruka kwake inaathiri moyo, kwa sababu moyo inapata information kama nataka kudunda, lakini kumbe inacheza, haidundi. Na moyo inataka ipige vizuri ili idunde iweze kutuma damu pia nje. So electricity ni muhimu sana. Kama nilivyokuambia, mapigo ya moyo yakishuka ni athari, ndipo sasa wanawekewa mabetri na nini. Au ikipanda pia hatari, tunaweka zile battery zilizokuwa zimewekwa, tunasema ma pacemakers, ili moyo wako uweze kubeat ile amount tuliokuwa, ile mapigo iliyokuwa imesetiwa kwa mwili wetu kuweza kufanya.
Kudhibiti yule mapigo.
Ikipungua hatari, ikizidi hatari.
Huu umeme unatoka wapi? Kwa sababu mwingine anasikia sasa daktari anasema moyo una umeme. Mbona mimi siuoni, sioni nyaya, sioni nini katika mwili wangu?
Hii umeme ni hii transformer ilikuwa inatoka huku nyuma kwenye nini spinal cord yetu inaenda, lakini kuna special sinoatrial node tunaita, hiyo ndo the best, yani the pacing of the heart, hiyo ndo ina control moyo mzima.
Uti wa mgongo.
So ikiwa na hitilafu hiyo au iliyokuwa miundombinu zingine zilizokuwa zinapita hapa kwenye moyo kwa chini, na kwa hapa sinoatrial umeme unapita kwenye moyo huku, but the root is the same. Root ni hii spinal cord, zinapitisha mishipa midogo midogo ya Fahamu. Lakini muhimu na huyu anakontroliwa na sinoatrial node. Kwa hiyo sinoatrial node au atrioventricular node ndio zinatembeza moyo. Katika any hitilafu kwenye hizo node, which is called a pacemaker, na ndio maana tunatumia hiyo hiyo word kwenye ile device. It's called the pacemaker of the heart, the controller of the heart.
Okay. Sasa mtazamaji ambaye anatufuatilia hapa atagunduaje moyo, yani ana tatizo la umeme wa moyo? Umesema kwamba labda mapigo kushuka, mapigo, yani atajuaje kwamba hapa sasa kwa hali niliyokuwa nayo inawezekana na tatizo hili la umeme wa moyo una changamoto
So umeme wa moyo kama una changamoto, ina maana at that moment yule mgonjwa atahisi kabisa either mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi au moyo unadunda.
sana?
So anaweza kahisi moyo unadunda, au mwingine anakwambia moyo unapiga tap tap afu inaacha, afu inapiga tena. Mwingine ataona kizunguzungu, mwingine ghafla kaanguka. Unakuta mama anakuja anakwambia mwanangu hata kikato ameanguka. Umeona? So the first thing first tunawaza in terms of moyo na umeme wa moyo, alafu sasa ndio utawaza, je, alikuwa na vifafa au ugonjwa mwingine, lakini je, moyo wake unafanya kazi vizuri?
Umeme wa moyo.
Kwa sababu muhimu ni mapigo ya moyo. Mara nyingi wanakuja aidha wanalalamika mapigo yangu ya moyo yanaenda kwa kasi au nachoka mapema, kwa sababu usisahau moyo ndio unafanya kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa nguvu au ukifanya kazi yako au ukicheza mpira amechoka, all this can contribute kwenye hiyo kuchoka kwake, kupoteza fahamu and so forth.
Ni watu gani sana wapo hatarini kusumbuliwa na magonjwa ya moyo, kwa maana katika level ya umri, ngazi ya umri, watoto, vijana ama wazee?
So mara nyingi kwenye age ya 20s, 30s and 40s, alafu kuna age variation ya 60s, 70s and 80s. Kuna ile gap kubwa. Hizi vijana kwa sababu ya lifestyle yetu na hatu concentrate kwenye afya, tuko kwenye busy maisha yetu kukimbizana, we are at a big risk. Kule uzeeni kwa sababu the same age related changes kwenye mwili, kuna mabadiliko ya mwili plus umri plus magonjwa zaidi ya moja waliokuwa wanayo. Kwa hiyo age variation, wale 60 kwenda above na hawa 40, 50, tuko kwenye risk nyingi ya kupata magonjwa.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Gurudumu kwa siku ya leo. Bado tupo katika kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza, na hapa leo tunazungumzia ugonjwa wa moyo. Ninaye hapa Daktari Zahra Khan, huyu anatokea Aga Khan Health Facilities, ni daktari bingwa wa moyo, anatusaidia hapa kufahamu moyo na changamoto zake. Mimi ni Athmani Mihula, mimi nikusihi tu endelea kubaki hapo hapo mpaka tamati ili ufahamu mengi zaidi ukiwa nyumbani kwako. Elimu kama hii unaweza ukaipata, lakini si nyumbani kwako, lakini Star TV wanakusaidia kupitia Gurudumu, unapata elimu hii ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Daktari, matibabu sasa ya moyo yapoje? Magonjwa haya ya moyo matibabu yake yapoje?
So kila ugonjwa ina matibabu yake. Muhimu ni kudhibiti, wanaita lifestyle modification. Ukizingatia lifestyle yako, it means tuna protect moyo wetu isipate athari. Na wale waliokuwa wameathirika, kuna dawa, kuna operesheni, kuna device kama ulivyosema wamewekewa pacemaker. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tumeimprove a lot. Kwa hiyo kuna dawa utapewa za moyo ili usipate shida zaidi, isiingie into heart failure, inatakiwa utumie dawa. Dawa za moyo ni lifelong, sio ile ulikunywa leo kesho wacha.
Yaani unaishi unakula maisha.
No, ni bora utumie dawa maisha, protect your heart isiingie kwenye failure, kwa sababu kuna ugonjwa unaweza kupata heart attack ukawekewa stent wire kwenye hii mshipa na damu inatembea. Sawa? Sasa wale wanatokea ili isipate tena ile attack ya pili, wanapewa zile dawa za kutembeza damu, aspirin, dawa za cholesterol. Hizi zinaenda maisha ili asipate tena magonjwa ya kuweza kuziba. Plus akiwa anadhibiti chakula chake, mazoezi anafanya, zote hizi zinasaidia moyo. Kuna operesheni kwa watoto wadogo, zile valve kama nilivyokuambia, tunatoa valve, wanaweka valve nyingine, au kama haijaathirika asilimia fulani wanaweka clipping, wanabana. Kama kuna hole, siku hizi kuna device za kuweka hole inafungwa. So sasa hivi tunajitahidi kadri tunavyoweza Kutibu moyo hapa hapa Tanzania.
Matibabu yanafanyika hapa hapa Tanzania, gharama yake ipoje? Maana mwingine unamwambia hapa labda azingatie labda ulaji wake, achane na masuala labda unywaji pombe uliopitiliza, uvutaji wa sigara, anaweza sikuelewe akaona kwani nikiumwa sintatibiwa. Gharama zake zipo. Mtaje yaani
Gharama za moyo ni kubwa sana, very very expensive. Hata kama una bima still ina contribute in a high amount. Device moja inaweza kafika labda milioni 20, I'm not certain about it, lakini inaweza kafika milioni 20, 40, 50, even 60.
Inaweza kafika hapo. Kifaa kimoja tu hicho.
Utauza mpaka shamba. Yeah? Kwa hiyo bora tudhibiti kuliko kuja kulipa vifaa. Kuna stent hizi stent zinazowekwa. Kila stent inahesabiwa kwa mirija utakayowekewa na size yake na urefu wake na upana wake, zote zinahesabika. Operation zinafika mpaka milioni 10 I guess. Plus or minus, kwa sababu sio account department yangu.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nakwambia tu estimate inaweza ikafika hiyo.
Unampa picha mtazamaji.
Yes. Lakini kama tumewahi mapema, tumedhibiti maisha yetu vizuri, tumetumia dawa inavyotakiwa, tunafanya kliniki yetu. And beside that, kama tulivyosema, ukiwa unafanya health checkup kama sasa hivi you are healthy, huna ugonjwa, but once in a month or once in a year nenda kaangalie maisha ni mara moja, je, afya yangu iko nzuri? Inawezekana uko fiti, unaonekana, na leo umeenda kusajili gym, umetembea treadmill mbili ukaanguka. Wanauliza huyu alikuwa fit bana, anafanya kazi zake zote, kwa sababu ufanye exercise, na leo unataka kwenda kusajili kufanya nini? Kwenda gym. My advice is kabla hujaingia hata gym, kwanza ujue moyo wako ukoje. Right? Kabla hujaenda kufanya marathon. Na ndio maana unakuta athletes wengi wanafanyishwa kwanza moyo, wapimwe, waangaliwe afya yao kabla hawaja.
Wanaanguka. Okay.
It's not that wanaonewa.
Au wanariadha hao.
No.
Lakini mwingine anashangaa kwa nini nipimwe mimi wakati nipo vizuri kabisa
Exactly. Sasa wewe unaweza kuwa fit kama ile nilivyokuambia hole kwenye heart. Unaweza kufika mpaka 60 na usijue una hole kwenye heart. Kwa sababu iko ndogo na probably activity zako sio nyingi. Umepanda gari, umeshuka, labda sana sana umetembea hatua fulani basi. Lakini yule aliyokuwa anafanya exercise nyingi una pick up early. Na unakuta sasa watoto wadogo wanakuja wameshabadilika rangi, wale wanakuwa na shimo zaidi ya mbili. Kwa unakuta oxygen inachanganya kule damu chafu inachanganya na damu safi. Kwa hiyo mtoto anaanza kubadilika rangi, anakuwa blue, anachoka, wenzake wanacheza rede, yeye ameshachoka. Wenzake kapanda ngazi mbili, yeye kashachoka. Anabidi a squat chini, apumzike kidogo, anachuchumaa, alafu anaendelea kucheza. Kwa tukifanya mapema, tukajua hali halisi mapema, you can do it. Mfanyakazi wangu mwanawe alikuwa anaumwa kila siku. Kila siku ukimwambia anakwambia anaenda hospitali, analipa 5,000 anarudi. Anaenda hospitali anarudi 5,000. Mlete mtoto, mimi si daktari. Lete nimuone mara moja. Alipomleta kumuona tu hivi, because of course tumefundishwa shuleni.
Na una uzoefu huo.
Nikamwambia mimi nahisi mgonjwa huyu ana ugonjwa wa moyo, sio ya pneumonia. Of course atapata pneumonia kwa sababu sisi tunasema damu zinachanganya. Inapita kwenye mapafu, alafu inaingia kwenye moyo. Baada ya kumuona zile kucha zake zimeshabadilika rangi, kucha zimesha change nature, nikamwambia huyu I doubt ana ugonjwa wa moyo. Luckily alhamdulillah at that time Muhimbili ilikuwa very friendly. Tumempeleka, kumpeleka ana hole zaidi ya moja. Right, ndio inaitwa tetralogy of Fallot. Sawa? So hiyo sasa bahati wamegundua mapema. Nilipokuwa intern at that time nilikuwa intern. Wamemtibu mtoto leo alhamdulillah anatembea. Probably atakuwa kwake kule kwa sababu nikamwambia mama you need to take care, alifanyia operation kubwa ya valve.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu ni kujua mapema, lakini sasa na pia sisi madaktari kama sio fani yetu basi mwachie mwenzako. Lakini unakuta mtoto tunatibu pneumonia, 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 pneumonia. Kumbe mtoto ana build up magonjwa mengine. Kwa hiyo ndio maana kuna ile medical doctor, kuna physician, kuna specialist na kuna ile super specialist. Kwa kila mmoja ana fani yake. Wewe fanya, umeona huwezi, mpe mwenzako, mtumie mwenzako ili na mgonjwa afanye nini? Aweze kutibiwa mapema. Na ndio maana tukifanya hivyo sisi wenyewe among themselves tunaweza tukapunguza pia hii mzunguko wa wagonjwa kuja wako mahututi.
Sawa. Daktari, hizi dalili za moyo, magonjwa haya ya moyo, inaweza ikachukua muda gani mtu kuonekana hasa? Sababu umezungumza hapa kwa wanariadha wale au wafanya mazoezi, Wengine kweli tunaona mtu amedondoka tu ghafla, hajapima kumbe afya yake ipoje, anaanza kukimbia. Lakini kikawaida tu dalili inaweza kuchukua muda gani kujidhihirisha sasa tukasema huyu ana maradhi ya moyo?
So kila ugonjwa ina dalili yake. Mfano kama nilivyokuambia heart attack, yani shinikizo la damu ya ile heart attack.
Damu.
Ile inaweza kaja ghafla. Pap, umepata kifua kuuma, umeanguka, wamekuwaisha, umeokoka. Hawajakuwaisha,
Naondoka.
bahati mbaya. Yes. Lakini mwingine zile magonjwa yaliyokuwa kwenye heart failure inakuja slowly slowly, ina build up slowly slowly. Kwa sababu mgonjwa ana shinikizo la damu lakini hajawahi kupima pressure kwa sababu hana dalili ya pressure. Pressure haina dalili, no symptoms. Mara moja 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 au mbili atakwambia kichwa kinaniuma. Right? Lakini haina dalili. Kwa hiyo unakuta kila akienda kupima pressure 140, 160, 150, anakwambia mimi niko fiti, sitaki dawa. Kumbe ile fiti yake moyo unataka kitu kinaitwa compensation. Kama tunavyofanya wakati wa kazi tunaambiwa compensate. Ina try to compensate but inafika limit fulani moyo unasema basi nimeshachoka sasa. Ndio inaitwa heart failure, moyo ina fail. Ikifail sasa ndio zile dalili unakuta miguu inavimba, mtu akitembea anachoka, hawezi kulala bila mto, anaamka usingizini anaanza kupumua, anataka usingizi lakini hawezi kulala kwa sababu ya kuchoka. Hawezi kulala flat, damu inarudi kwenye mapafu. So anapata shida kupumua, anakohoa mara kwa mara. So anything can happen. Hizi dalili zinaweza zikatokea polepole au zikaja ghafla. Lakini za heart failure, moyo kushindwa kufanya kazi, ina build, inaweza ikachukua hata 6 months, 3 months, immediate, depends on. Kuna kitu kinaitwa acute na chronic. Acute manake inaweza ikachukua 2 days, 1 week and done. Chronic inachukua slowly slowly.
Na kuna wengine unasikia bwana, moyo wangu unasikia vichomi. Hii inaweza kuwa ni sababu ya nini, daktari?
So kama tulivyosema, kichomi is again electricity. Yeah, inaweza ikawa electricity, lakini usisahau kwa sababu mwili inazunguka, kuna moyo, kuna mapafu, kuna misuli kuanzia ndani kuja nje. Kuna mfumo wa chakula, kuna muscles, kuna skin. So kichomi kinaweza ikawa ndani ya moyo, ikawa kwenye misuli tu, au ikawa kwenye mfumo wa chakula. Kama vile tunavyopata kwenye ugonjwa wa H. pylori. Lakini mtu anaweza kusema, ah, mimi ni gesi tu, mimi tu gesi tu, kumbe sio gesi. Na wanawake wengi wanapataga heart attack in form of that, kwa sababu anaona hii gesi tu, gesi tu, gesi, kumbe sio gesi. Ile cholesterol inaanza kubuild kidogo kidogo kwenye mishipa hizi midogo midogo, and then anapata heart attack. Kwa hiyo anatapika tap, kamaliza, kashafariki. Kwa sababu symptoms are not typical sometimes. Typical symptoms ni zile za angina, akitembea kidogo anachoka na anapata ile maumivu. Unajua hii ni kabisa related to heart.
Naam, mtazamaji wa Star TV, mfuatiliaji wa Gurudumu, bado tupo tunatoa elimu kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa siku ya leo tunazungumzia ugonjwa wa moyo na ninaye hapa Daktari Zahra Khan, huyo daktari bingwa wa ugonjwa, daktari bingwa wa moyo anatokea Aga Khan Health Facilities. Mimi nikusihi tu baki hapo hapo mpaka tamati ili kufahamu mengi zaidi kwa siku ya leo. Daktari, umezungumzia kwamba sasa hivi tumepiga hatua sana katika matibabu ya moyo hapa nchini. Vipi safari za kwenda nje? Bado watu wanaenda nje?
So kwenda nje ni mtu mwenyewe binafsi, lakini ukija kuona tuna facilities zote zilizokuwa possible inafanyika Tanzania, kuanzia operesheni, kuweka pacemaker, kuweka stenti, kila kitu tunafanya sasa hivi Tanzania. Ni mtu mwenyewe individual ana hamu ya kwenda nje yake, lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza na outcome is good. Very excellent.
Matokeo mazuri sana.
Outcomes, yani matokeo mazuri ya. Lakini sasa mtu anajiridhisha, kwa hiyo anataka kwenda nje. Lakini kama akituamini kama madaktari, then tunaweza kufanya wonders more.
Kwa hiyo hatuaminiani.
I'm not sure, lakini it's just that mi nazo, kwa hiyo kwa nini nisispend?
Okay.
Lakini kama unaweza kutuamini 100%, we can do the best, na tunafanya.
Ukilinganisha matibabu ya nje huko watu wanapoenda au baadhi yao na hapa nchini yapoje?
Wengi wanaenda, nimeshamtibu, anakwambia mimi acha niende tu, na anafika kule anaambia daktari aliyekutibu dawa hizo hizo endelea. So at the end of the day unakuta anaendelea na dawa zile zile. Kuna mabadiliko yoyote? No, amepachikwa vitamin anarudi.
So at the end of the day anaishia kuja na maboksi za vitamins, lakini madawa mengi tumeshamwanzishia sisi. Lakini pia wakija nayo kutoka nje wanaendelea hizo hizo. Lakini 90% za dawa zipo na tunatibu. Lakini mwingine anataka modernized. Kwa hiyo anaamua aende. Au mwingine anapata advice kutoka kwa ndugu, anamwambia no, twende nje tukatibie tupate idea. Hiyo inawaridhisha, it's okay, lakini sisi tunajitahidi kadri tunavyoweza.
Sawa, na kuhusu sisi bado baadhi yao umesema wanaenda nje. Vipi wale wanaotuzunguka, nchi zinazotuzunguka zinakuja Tanzania kupata matibabu ya moyo?
Yes, kuna watu wengi wanatoka Komoro, wengine wanatoka Burundi, Rwanda. But serikali inajitahidi kuwasaidia wale waliokuwa hawana uwezo. Kuna bima za afya, kuna msamaha.
Na msamaha.
So tunajitahidi, lakini kuna wengine hawapati labda message kama afya yako ni muhimu kuliko bucket yako ya chips na kuku.
Mnawapaje sasa elimu hawa waliokuwa pembezoni? Sababu elimu hii ipo sana mijini, ndio wanafahamu. Dr. Zahra anasema bwana nisile labda vyakula vyenye mafuta zaidi vinaleta athari kwenye moyo wangu. Mnawapaje sasa elimu hawa waliokuwa pembezoni huko?
So unajua kama tulivyosema, sisi Wahindi tunasema you cannot clap hands with one hand. Lazima uwe na mikono miwili.
Ndio.
Mikono miwili, ya kwanza ni sisi, ya pili ni nyie media. So nyie mkitusaidia then message itafika. Plus tunafanya camps. Serikali ime built up camp kila hospitali, lazima mwaka mara moja au mara mbili wanafanya health camp. Yani tunawafata kule. Just tomorrow mimi naenda Zanzibar, right, kuwatibu kule. So it means that mimi nimetoka hapa nimeenda, na wenzangu kutoka Aga Khan pia wanaenda. So waliokuwa hawezi kuja huku, sisi tunawafata kule. Sasa kule ni wao sasa kuja kutibiwa. Je, watakuja? Ndio hiyo tunaweza kuangalia. Otherwise tunajitahidi, tunaenda outreach, wanaenda camps, tunaweka free camps, tunafanya health check up, tunatoa education. Iliyobaki ni wale waliokuwa hawajasoma, nyie mwape voice. Na wale waliokuwa wanasoma watasoma through gazeti.
Sasa na kuna changamoto gani katika matibabu haya kwa nyinyi wataalamu?
Changamoto ni labda dawa, wagonjwa, adherence. Adherence manake je, wanafuatilia dawa inavyotakiwa? Mwingine unakuta anaanza kutumia dawa vizuri kabisa, anakuja mwingine anamwambia no, mimi nilienda Loliondo kanipa dawa, I'm feeling better.
Nikaa vizuri.
Unakuta anaweka ile dawa pembeni, anaanza kutumia mitishamba. Akianza kutumia mitishamba mpaka aje kwangu, either ana heart failure au kidney failure. Figo zimeshakufa. Sasa anaanza sasa kumwanzisha, either tunaingia kwenye dialysis au tuanze kumsafisha, yani kumsaidia arudi tena kwenye normal. Tunaanza tena kumwelimisha. Alafu sasa at the end of the day anakuambia sasa, samahani, nifanye nini? Mimi nataka kuwa better. Tunajitahidi, wale waliokuwa reversible tunawasaidia, wale zilizokuwa irreversible haiwezi kurudi, tunawapa palliative care, lakini tunamwambia endelee na dawa kama ilivyo. Tunamrudisha dawa, lakini sasa inakuwa ameshaharibu miundombinu ya mwili kwa sababu ameshatumia herbs. Afadhali kama tunataka kutumia dawa za asili, afadhali zile zilizokuwa proved, zimefanyiwa utafiti, zimethibitishwa, zimesoma, itumia zile, alafu at least sisi tunaweza tukasema alitumia kitu fulani, alafu lakini wanaenda wanatumia za kwao.
Iliyothibitishwa na serikali. Natumia tu za unaambiwa tu chimba hichi, tumia kile.
Yeah. Exactly. Mwingine anakwambia nimetumia mlonge, mwingine anatumia sijui another name, so inakuwa shida.
Huu ugonjwa wa moyo unaambatana na magonjwa gani? Kwa maana kwamba labda ukishaupata labda kunaweza matokeo yake unaweza kupata tatizo magonjwa gani mengineyo? Sababu hapo utaja fits.
So kama nilivyokuambia, hii ni moyo. Damu inatoka mwili mzima, inapita kwenye ini, inapita kwenye figo, alafu inaingia kwenye mapafu, inasafishwa, alafu inaingia kwenye moyo. So it's like a mkondo wa bahari. Tukiweka canal au dam, what will happen to the rest of the places? Utakuta damu inarudi, inarudi, inarudi. So the first thing ikitoka kwenye hiyo itaenda kwenye mapafu, ikiingia kwenye mapafu inaingia kwenye ini, kwenye figo, kwa hiyo zinaanza kuathiri zote, the whole system. Na ndio maana yake this is the power bank of the yani mwili, moyo. Mwingine anapata stroke, Yani kiharusi. Mwingine anapata shida kwenye mapafu, anapata pulmonary cor pulmonale wanaita pia. Mwingine anapata embolism, damu zinaenda kuganda kwenye mshipa wa mapafu. Kwa hiyo anapata shida kwa sababu hawezi kupumua kama inavyotakiwa. Liver zina fail, unakuta anakuja na jaundice, macho njano, miguu imevimba, tumbo imetanuka, kwa sababu sasa circulation inafanya nini? Imeathirika. Kwa hiyo tumbo sasa maji badala ya kwenda mbele iweze kufilteria inarudi backwards. Kwa hiyo zinaathiri almost all organs.
Okay. Na swala la miguu, maana kwenye jamii huku utasikia miguu yangu nasikia ganzi. Ganzi. Inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu za magonjwa ya moyo.
So kama tulivyokuambia umeme na pipeline, yani umeme na umeme inaenda kwenye mshipa wa damu na mshipa wa damu ina supply. So they are brother sisters, yeah? Lazima wapeleke. Lakini mara nyingi ni either kwenye imekandamiza mshipa wetu wa fahamu mkubwa au virutubisho kama vitamin B ikiwa kidogo mwilini pia inaweza kusaidia, au damu imevia kwenye mishipa inayopeleka damu chini na kurudisha nyuma, wanaita DVT au pulmonary peripheral arterial disease. Kwa hiyo unakuta damu inaenda kurudi haifiki. Kwa hiyo ina maana mawasiliano pia ya umeme inapungua. Kwa hiyo unakuta anapata zile ganzi miguuni. But mara nyingi ni kwa sababu ya virutubisho. Kama damu haipeleki virutubisho vinavyotakiwa kama vitamins, minerals, then tunaweza tukapata hizo shida kwenye ganzi.
Baada ya dakika ngapi? Basi nauliza baada ya dakika ngapi? 19. Okay. Sawa, Dokta, tuje sasa namna ya umeeleza hapa kwamba watoto wanaweza kupata maradhi haya ya moyo kupitia wazazi wao kata kiwa tumboni, kwa wakati wa ujauzito. Vipi kuhusiana na labda makuzi haya? Mtoto anaweza kupata maradhi ya moyo?
Makuzi
Kwa maana anapokuwa kashazaliwa, labda yupo fiti, lakini katika anakuwa hapa miaka 5, 6, 7, 8 hapa anaweza akapata naye maradhi ya moyo.
Sasa kama magonjwa alikuwa amezaliwa nayo hapa karibuni, mwanzoni hajajulikana na alikuwa nayo, kwa kila akikua either inakuwa au inapotea. Kama tulivyokuambia, kama kuna tundu, wengine ikifika umri fulani inapotea, lakini mwingine inazidi kukua ile tundu. Mwingine wanaita congenital heart, magonjwa yaliyokuwa yanaambukizwa, it's not kwa njia ya wazazi, but magonjwa kama syphilis, HIV, zote zinaenda kuathiri moyo. Ya, kuna kitu kinaitwa amyloidosis, pia ni ugonjwa. Kuna madini za proteins zinaingia katikati ya mishipa na ya moyo, afu inafanya moyo iwe stiff. Yale pia. Kuna magonjwa yanaitwa autoimmune disease, yani mwili wako inashambulia wale, yani security officers wa mwili wako wanashambulia mwili wako. Kwa hiyo ni autoimmune disease. Unapata magonjwa yaliyokuwa yanaharibu immune system yako. Kwa hiyo inaathiri pia, inaweza kaathiri moyo, kaathiri figo, anything, kwa sababu sasa inashambulia kwa kasi mwili wako. Kwa hiyo unaweza kupata magonjwa yoyote at any age. Diseases, vitabu, yani ugonjwa hausomi vitabu. Kama inakuja inakuja. So muhimu ni kudhibiti.
Sasa na kuhusu mgonjwa wa moyo ambaye anapata maradhi ya moyo, nizungumzie kwa mwanamume, inaweza kaenda kuathiri uwezo wake wa nguvu za kiume.
So magonjwa yote kwa sababu inaendelea na blood supply, yani damu iliyokuwa inafika sehemu ya kiume. Kwa hiyo inaweza ikaathiri equally. Na dawa pia inachangia, dawa anazotumia, kuna dawa mwingine haifai, mwingine inafaa. Ugonjwa kama diabetes, ugonjwa wa kisukari, ina asilimia almost sema 80 to 90% ya kuweza kuathiri nguvu za kiume. Kwa hiyo kama ukidhibiti mapema sukari yako, unaweza ku protect kwenye nguvu za kiume.
Huyo ni Daktari Zahra Khan. Huyu ni daktari bingwa wa moyo, anatokea Aga Khan Health Facilities. Yupo hapa kutupa elimu, hasa wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi cha Gurudumu, kufahamu ugonjwa huu wa moyo. Hii yote ikiwa bado tupo katika kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza.
Daktari ameeleza mengi hapa, mfumo wa maisha, ulaji, kutofanya mazoezi ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kusababisha ugonjwa huu wa moyo. Daktari, mtazamaji umemweleza mengi sana, mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa moyo. Kipi sasa afanye? Maana umemweleza moyo ni nini, dalili, sababu ambazo zinaweza kusababisha maradhi haya ya moyo. Kitu ambacho unamshauri huyu mtazamaji akizingatie ili asipate ugonjwa wa moyo, tuanze hapo. Lakini kuna yule ambaye ana ugonjwa wa moyo, tuanze na hii, ni kipi?
So wale waliokuwa hawana ugonjwa wa moyo, advice yangu, yani opinion yangu ni kwanza, muhimu ni kumaintain uzito wako na lishe yako. Kuna uzito kama nilivyokuambia, body mass index isizidi 29. Ukifanya urefu na uzito kuna calculations. Kiuno chetu kisizidi size ya kupimaji inaweza. Vyakula vyetu viwe na virutubisho vya kutosheleza, healthy food. Wanayokunywa bia kupitiliza, either tuache kabisa bia au tupunguze kwa one drink. Lakini my advice ni either quit smoking, yani wacha kuvuta sigara na wacha bia, because hiyo sio maisha, unaweza ukaishi bila hizo. Usingizi ni muhimu pia, na usipolala ya kutosheleza maanake utakuwa na stressful life. Kwa hiyo weka kazi yako inapotakiwa na muda wa masaa wa kazi na masaa ya kupumzika ni muhimu. Balance. Beside that, yani ukiwa familia pia ni muhimu. Unaweza ukajikuta uko busy asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, hujapumzika na hujui pia mtoto kamka saa ngapi, kaenda shule saa ngapi, kala nini. Kwa hiyo ukiwa na ile unacheza kidogo Sunday, weekend only, kaa na mwanao, cheza naye, he is happy, you are happy, stress is down. Lakini unajikuta mwingine hana hata muda. So yuko busy.
Yupo busy tu.
So my advice is kwanza tupunguze uzito, tuache vitu, pressure yetu tu control. Wale waliokuwa wana tayari ugonjwa upo watazingatia hizi plus dawa zao plus kliniki yao na wazuia magonjwa mengine yasije. Mfano kama una pressure basi zuia, jitahidi control ili usipate sukari. Kama una sukari, zuia, control ili usipate pressure. Umeshapata pressure, umeshapata sukari, zuia basi usipate nini? Ugonjwa wa figo, kwa sababu kila moja inaambatana na mwenzake. Lakini kama unavyotumia dawa inavyotakiwa on time, ukiwa unafanya diet control, then I'm sure you can do. Wale wana genetic disease, yani kama wazazi wana ugonjwa wa kisukari au pressure,
Mgonjwa wa kurithi huo.
wewe pia uko kwenye risk, basi avoid, yani try to, yani zuia usipate yale magonjwa. Unajua kabisa mzazi wangu ana sukari, then punguza vitu vya sukari au usile vitu vilivyokuwa. Unakuta anakula ice cream, anakunywa soda au mkate mzima anakula. Sasa tunakula because tunataka kushiba au unakula just to keep yourself healthy? Kuna vyakula vizuri asubuhi, breakfast you can have. Kwa hiyo hizo vyakula ni muhimu sana maishani kwetu.
Sasa hapo umegusa kitu muhimu, mimi nataka nifahamu kwa faida ya mtazamaji. Umesema huyu mgonjwa wa moyo aangalie diet yake, kwa maana chakula chake hichi. Mimi nataka nifahamu, kwani mgonjwa wa moyo mlo wake unakuwaje?
So kama tulivyosema, vitu vya mafuta tunatakiwa tupunguze kadri inavyowezekana. Kuna limitations za mafuta kutumia, kuna limitation vya vitu vya kukaanga. Unakuta mwingine anakula kuku na ngozi yake, hiyo ni mafuta, ni animal fat. Let's go for plant based fat, yani tutumie mafuta yaliyokuwa yanatokana na mimea kuliko ya wanyama. Kama nilivyokuambia, usitumie ngozi, usitumie vitu vya kukaanga. Kuna avocado, kuna korosho, eat little amount, au tutumie sesame seed, olive oil. Kuna mafuta zilizokuwa ni bora kwa afya.
Okay.
Plus mwingine anajua ana ugonjwa wa moyo, bado anaendelea kunywa bia. Mwingine anajua ana ugonjwa wa moyo, bado anaendelea anavuta sigara. Mwingine anajua mimi naumwa, yuko kwenye kitanda. Toka, tembea, fanya mazoezi ili damu pia ifanye nini? Itembee na mwili ufanye kazi. La sivyo ukiendelea kuumwa na ukaendelea kukaa utazidisha magonjwa.
Sisi tuliokuwa tunakaa maofisini natakiwa at least either tupande ngazi wenyewe na kushuka, au ukiwa umekaa uinuka dakika 5 10, tembea, unarudi unakaa. Lakini unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni tuko ofisini, alafu miguu sasa zinafanya nini? Unakuja wanasema miguu imekufa ganzi au imechoka, kwa sababu damu haifanyi nini, haitembei.
Na vipi kuhusiana na huu mfumo wa maisha? Sababu sasa hivi watu wafanyi mazoezi, lakini hapa na pale bodaboda. Hii inaweza kaathiri ikakupelekea kupata maradhi ya moyo.
So kama hana mazoezi anategemea gari, it's called sedentary lifestyle, yani hamna mazoezi, hutembei, unategemea gari, damu itatembea? No, yani utakuta na sasa day by day atakuwa anazidisha uzito kwa sababu si hapunguzi, unapanda mti alafu hukati mti, yani unaita panda mti kata mti. So inatakiwa you burn the calories, unafanya mazoezi kidogo ili ile unachokula itumike pia. Umeelewa? Ni sawa nyumbani yetu tunavyonunua sukari tunaweka storage, lakini tunatumia kiwango kile tu tunataka kukoroga kwenye chai. Sasa what about the storage? Lazima uitumie ili iyayuke damu. Kwa hiyo exercise is very important.
Mtazamaji wa Star TV, huyo ni Daktari Zahra Khan, daktari bingwa wa moyo kutoka Aga Khan Health Facilities. Yupo hapa kutusaidia kutupa elimu kuhusu ugonjwa wa moyo. Hii yote ikiwa ni kutoa elimu kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Ametueleza mengi sana, lakini kubwa zaidi amesisitiza, wewe mtazamaji wa Star TV, fanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana katika mwili wako na kukuepusha na maradhi yasiyoambukiza ikiwemo moyo. La mwisho katika kuhitimisha kipindi, lipi la kumwambia mtazamaji?
So sisi kama madaktari tuko hapa kwa ajili yetu, kwa ajili yenu. Hospitali Aga Khan pia iko karibu. Tunawaomba wale waliokuwa wana matatizo ya aina yoyote, hospitali yoyote iliyokuwa karibu, muone daktari, mweleze shida yako, aangalie aweze kukutibu. Why utibiwe mapema, tumia dawa inavyotakiwa. Wengine wanahesabu hela alafu wanaangalia afya. Sasa mwingine anakuambia kumwona daktari 50,000, anakula chips kuku ya bucket which is 70,000 80,000. Muhimu ni afya yako, then hizo hela zitakuja tu. Fine, kuna madaktari waliokuwa karibu na wewe, inawezekana hata wanaweza kukutibu, jirani yako akakutibu, akakupa advice. So my advice is zingatieni afya muhimu kuliko vitu vingine.
Afya ndio mtaji.
Yes. Where there is health, there is wealth. No health, no wealth.
Naam, mtazamaji wa Star TV, huyo ni Daktari Zahra Khan akihitimisha hivyo kwa siku ya leo. Alikuwa hapa ni kutupa elimu ya ugonjwa wa moyo. Tukiwa bado tupo katika juma la kutoa elimu kuhusiana na maradhi yasiyoambukiza. Ameeleza mengi sana, lakini amehitimisha afya ndiyo mtaji wako. Tengeneza utamaduni wa kupima afya yako hata angalau mara moja kwa mwaka ili ufahamu mapema, ili na matibabu yafanyike mapema, itaepusha athari nyinginezo ambazo zinaweza kutokea hapo baadaye. Langu jina ni Athmani Mihula. Nilikuwa nikumbushe tu nilikuwa na Daktari Zahra Khan, huyu ni daktari bingwa wa moyo kutoka Aga Khan Health Facilities. Tulikuwa hapa kuangazia ugonjwa wa moyo. Mimi na wewe tukutane siku na mara nyingine hapa katika Gurudumu. Endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia Gurudumu. Mimi ni Athmani Mihula, uwe na siku njema.